Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana na bebe mpya ambaye ni raia wa Australia, na tumeona picha nyingi sana zimesambaa mitandaoni mpaka sasa hivi kila kitu kiko wazi, na Harmonize mwenyewe ameamua aweke kila kitu wazi kabisa kwamba mwanadada huyu bwana ndiye bebe wake mpya anayekwenda kwa jina hilo la Brianna TZ. Sasa watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, kila mtu amekuwa akilizungumza la kwake, na Harmonize bwana ana mpango sasa hivi hapo wa kumleta Brianna Tanzania. Yaani huyu mwanadada Brianna TZ anakuja Tanzania rasmi, na nadhani hiyo itakuwa ni moja kati ya big news hapa Bongo. Na kufuatia kwa show ya Ibra kule Mtwara, ndiyo moja kati ya sababu ambazo zimefanya mwanadada huyu atoke huko Marekani, kwa sababu of course tunajua kabisa kwamba ni raia wa Australia, lakini pia vile vile tunajua kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kutembea na mara nyingi sana muda wake huwaga anautumia kuzurura kule Marekani. So ni kwamba anakuja Tanzania this time around kwa ajili ya show ya Ibra, kwa sababu na yeye pia amekuwa invited. Ni moja kati ya watu ambao wamepata invitation kutoka kwa Ibra katika show ambayo anaenda kuperform kule Mtwara na Ngwanda sijaona. So Brianna anakuja Tanzania na itakuwa ni big news kama nilivyosema hapo awali, lakini moja kati ya wadau wa habari za wasanii hapa Bongo ambaye yeye bwana anaishi Marekani, huyo hapa si mwingine ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amezungumza mambo mazito kweli kweli, ni kama vile ametabiri kwa namna moja au nyingine, lakini sana sana tumeiangalia hii post, tumeisoma kama mara 4 mara 5, tumeona ni kama vile alikuwa anamwagia sifa bebe mpya wa Harmonize Konde Boy. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi bwana ameweka posti, na katika posti hiyo bwana ameelezea kuhusiana na situation za huyu mwanadada. Kwanza kabisa ameposti picha mbili kaziambatanisha hapa. Ya kwanza ikiwa ni mwanadada huyu Brianna akiwa yuko na Harmonize Konde Boy, na ndani ya pili akamuonyesha mwanadada huyu huyu Brianna akiwa amevaa nguo fulani hivi za ndani akiwa yuko chumbani kapiga magoti. Sasa tumesoma hapa ujumbe au caption ambayo ameandika Mange Kimambi. Mange Kimambi ameandika kwamba huyu Brianna ni shamsoma. Huyu Brianna ni shamsoma, hajatulia. Huyu anakuja kutuvuruga kama Zari alivyotuvuruga kipindi wanaanza project na Diamond. Kwa mujibu wa Mange Kimambi anadai kwamba huyu Brianna bwana hajatulia na atakuja kuvuruga mji. Yani atakuja kuvuruga mji kama kipindi kile bibie Zari alivyokujaga kutibua Watanzania kipindi anaanza kudate na Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba nawaambieni mimi nishamuona huyu ni design ya Bitukinao 100%. Mange Kimambi ameandika hivyo kwamba huyu Brianna ana mambo ya kama vile ya Zari the Boss Lady 100%. Yani ni kwamba anamaanisha kwamba Brianna ni mtu ambaye ana show off, yani ni mtu ambaye anapenda sana popularity, anapenda mambo ya media kuonekana, anapenda fashion, anapenda modeling na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba ni kama vitu ambavyo pia Zari kipindi kile anaanza kudate na Diamond pia alikuwa anavionyesha, na kweli ikawa hivyo. Nakumbuka, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba ilikuwa ni mwendo wa matukio tu kipindi ambapo Zari ana date na Diamond Platnumz, yani ilikuwa ni matukio back to back non stop. Yani leo kuna tukio hili, Zari kafanya hiki, kesho Diamond kafanya hiki, kesho kutwa labda Zari kafanya hiki, kesho kutwa Zari na Diamond wamefanya hivi. So ilikuwa ni mwendo wa kuzungumziwa wao tu jijini hapa Dar es Salaam kama vile ilivyokuwa. Sasa hii issue ni kwamba ukija ukimwangalia na Harmonize na yeye pia ni mtu wa mambo kama haya. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba kweli jiji litazizima mara tu baada ya bidada huyu Brianna kutua Bongo na kuanza kuishi na Harmonize. Itakuwa ni big story, itakuwa ni trending daily. So hizo ni sifa ambazo alikuwa nazo Zari pia vile vile wakati ana date na Diamond Platnumz. So hapa Mange Kimambi amesema kwamba huyu Brianna bwana atakuja kuwa kama Zari kipindi kile ana date na Diamond Platnumz.
Tena akaendelea amesema kwamba huyu atakuja kuwa huyu Brianna ni kama Bitukinao 100% tena kushinda hata Bitukinao. Yani akisema Bitukinao anamzungumzia Zari. Mange Kimambi huwaga anamuitaga Zari hilo jina la Bitukinao. Kwa anadai kwamba huyu ni kamzidi hata Bitukinao mwenyewe. Huyu anakuja kutukomesha au kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Yani inabidi tujue jinsi tutadili naye ili asije kutuumiza vichwa. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Alafu chini akasema kwamba alafu sasa na yuko na shepu ya Kiswahili, yani mwili wake her body is fire. Amemaanisha kwamba mwili wa huyu bidada, yani huyu bidada bwana ni kwamba ana mwili wa Kiswahili kabisa, yani mwili wake ni moto. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo wamevizungumza hapo juu Mange Kimambi kuhusiana na huyu mwanadada Brianna. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Sam Maleko ameuliza kwamba tumuwekee vikwazo mapema au ameuliza hivyo. Mange Kimambi akasema kwamba ndio maana yake, alafu akacheka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Tamza amesema kwamba bwana hata mimi pia nilimuonea 18 Mange Kimambi huyu atatu stress East Africa nzima, na yeye atajua kwamba watizini kina nani. Sema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Ana MS 574 amesema kwamba bwana utabiri wa hali ya hewa Damange haujawahi kuacha mtu salama. Huyu hapa Official Tinashi amesema kwamba bwana sasa itakuwaje wa Tanzania wenzangu, lakini mwambie Harmonize anawaogopa wadada wadaa, angejaribu na mikoani kwanza, sio kufanya maamuzi magumu ya kwenda nje, yeye hajapenda. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, ni kwamba Harmonize mwenyewe alidai kwamba anatamani sana kudate na wadada wa Tanzania, lakini anaogopa watatumiwa kwa ajili ya kumshusha kwa namna moja au nyingine. So ameamua awe ana date na wasichana wa kutoka nje ya nchi. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Pia vile vile ni kwamba mambo yamekuwa moto kama hivyo, na Mange Kimambi ndo hayo aliyoyasema kuhusiana na mwanadada huyu. Wanadai kwamba atakuja kusumbua jiji kweli kweli hapa Bongo, mambo yatakuwa ni moto juu ya moto. So tunasikilizia itakuwaje, kwa sababu siku zinazidi kuyoyoma na tarehe 27 inakaribia, ambapo ndio tamasha la kule Nangwanda sijaona la Ibra litafanyika, na Brianna pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuwepo pale Mtwara. So tunasikilizia tuone nini kitakuja kutokea huko kwa upande wao. All in all, hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na pia vile vile tukitazama upande wa pili ndio hivyo, Mange amedondosha yake. Na wewe pia ukiwa kama una maoni yako, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.